Info Channel. Subscribe now.
Tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia, asante sana, na kama huja subscribe basi ni vyema ukafanya hivyo, na ni vyema vile vile ukawa na share links, kwa comment hapo, uka likes vya kutosha, inakuwa poa ile kinoma noma. Naitwa Khalid Gangana, napiga exclusive nyingine na dada na kaka wa yule, sasa sijui ni mwanadada ama ni nani yule mtu ambaye alikuwa ana jinsia, ambaye hana jinsia ama jinsia tata, Baby John. Muonekano wake na yeye mwenyewe anapenda awe mwanamke, ndio maana tukawa kama tunachanganya yule dada au nani, kwa hiyo unaweza kumuita dada Baby John, lakini ni jinsia tata. Ilikuwa ni kama miezi 4 hivi nyuma hivi tulipiga nao exclusive hapa kuzungumza nini, na wanasema wana movement fulani hivi, project fulani ambao wanaifanya, na tunaye hapa kaka wa Baby John, au vipi bwana? Ni Musamba vile, Frank John Musamba.
Frank John Musamba.
Yes, umefanana na Baby John.
Ndio.
Mmekuja na kitu kinaitwa Tanzania Voice of Humanity. Ni taasisi hii eh? Nataka tupitishe tu kidogo, ni taasisi ambayo inahusu nini hasa?
Tanzania Voice of Humanity ni taasisi mahususi ambayo imesajiliwa kwa ajili ya ufuatiliaji, utetezi wa haki na ustawi wa watu wenye changamoto ya kutokuwa na jinsia kamili. Na imepata usajili mwishoni mwa mwezi wa 10, kwa sasa hivi tuna kama mwezi au miezi miwili tumepata usajili.
Nafikiri zilikuwa ni movement za Baby John hizi, mkaziendeleza hivi. Palikuwa na changamoto gani kufikia lengo hilo, na mpaka sasa labda mnaona ile ndoto ambayo mnakuwa mnataka kufanya ile majukumu inafanikiwa?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kwanza ile jambo ni geni kwa kila mtu, kuanzia kwa wenye wataalamu wa mambo haya ya afya, lakini vile vile hata kwa wananchi wa kawaida, kwa sababu wengi wao wanahisi ile jambo ni kama mambo ya kuigiza, kwa sababu hamna namna ya kuthibitisha kwamba mtu jinsia yake haijakamilika, aidha yeye mwenyewe aseme au daktari wake au mtu ambaye anaweza kumuona jinsi alivyo. Kwa hiyo ni jambo fulani lina ugumu namna ya kulielezea, lakini kiuhalisia ukifuatilia kiutaratibu wa kitabibu na vipimo vinaonyesha kwamba huyu mtu ana upungufu wa vitu fulani, kama ambavyo tuliweza kuona mwenyekiti wetu ambaye ndo mwanzilishi wa taasisi Tanzania Voice of Humanity, Baby John Msamba, kwa jinsi alivyozaliwa, kwa muunganiko wa viungo vyake vya ndani hakuna kiungo chochote ambacho alichokuwa nacho. Kwa hiyo kwa sasa hivi baada ya kuona ile hali yeye imemsumbua, akaona zile changamoto alizopitia, basi aamue kutoa nafasi au kuchukua muda wake kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao wanapitia changamoto kama hizo.
Mmeshaanza kufanya utendaji wenu?
Ya utendaji tumeanza kwa maana kwamba tayari tumeshasajili hiyo taasisi, lakini vile vile tuna ofisi yetu ambayo inapatikana Kitundalelini, lakini hapo hapo tushaanza kupokea watu wenye changamoto kama hizo. Tushapokea watu kama wawili ambao walikuja kwa ajili ya matibabu wanatokea mikoani. Katika hao mmoja alikuwa ni mtu mzima kidogo, mwingine ni mtoto mdogo. Tunavyozungumza sasa hivi mtoto mdogo yuko Hospitali ya Taifa Muhimbili anapata maendeleo na matibabu, na yule mkubwa alikuja akapata huduma baadaye akaondoka. Mpaka sasa hivi tushafanya vitu kama hivyo.
Kujitokeza kwa Baby John mbele ya macho ya jamii, nafikiri ni chachu ya watu hao wengine kuanza kujitokeza sasa eh?
Ya, kwa sababu ile jambo jinsi lilivyokuwa mara kwanza ilikuwa kama ni jambo la aibu, lakini vile vile ni jambo ambalo ni jambo la kuzungumzika chumbani, sio kuzungumzika nje. Mwe mtu uelezee kuhusu maumbile yako sio jambo jepesi, lakini imekuwa wepesi wao kujitokeza kwa kututafuta kwa zile mawasiliano tulikuwa tunaacha kwenye mitandao ya kijamii au kwa watu ambao wametuhoji kama hivi Mr. Gangana hapa. Kwa hiyo imekuwa rahisi watu kuwa free kwa sababu unajua watu tunawatafuta wana hali kama ya kwetu. Lakini ukienda mtu ambaye haupo kwenye hali kama yako, hawakubali kabisa kuwa karibu na wewe. Ndio.
Sawa, Baby John yuko wapi? Mbona hatumuoni hapa?
Baby John kwa sasa hivi yuko busy na masomo yake kwa sababu sasa hivi anaenda kumalizia muhula wa mwisho na anajiandaa kwa mitihani yake. Kwa hiyo muda mwingi yuko busy na masomo yake. Lakini baada ya mwezi wa pili mwaka 2021 atakuwa yuko free na atakuwa rahisi yeye kujumuika kwenye mambo kama haya. Ndio.
Kwenye cheo hiyo, kwenye ofisi hiyo una wadhifa gani? Na Baby John atakuwa na wadhifa gani?
Baby John ndio mwenyekiti wa taasisi na mwanzilishi. Kwa hiyo kwa sababu ya nafasi yake na majukumu yake ya kimasomo, kwa mimi ndo nitakuwa kama mtendaji mkuu wa taasisi hii, kwa sababu mimi naweza nikamove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ila yeye ndo mwenyekiti na mwanzilishi wa taasisi hii.
Taasisi kuna watendaji wengine ama ni nyinyi tu wawili?
Watendaji wengine wapo, kwa maana kwamba kuna maafisa mawasiliano, lakini vile vile kuna madaktari, kuna daktari wa watoto, lakini kuna madaktari specialist wa wanawake, lakini kuna watu wa saikolojia, lakini vile vile kuna watendaji wa ofisini ambao wapo kwa ajili ya kupokea wageni na kufanya vitu vingine ambavyo vinahusiana na ofisi.
Ni yapi malengo yenu ya kuanzisha taasisi hii?
Malengo yetu sehemu kubwa ni kuiambia jamii kwamba ile jambo ambalo bebi limemkuta au amezaliwa nalo lipo, na ile jambo si laana kama watu wanavyoweza kuona, ni jambo ambalo lipo, na ukiangalia kwa namna ambavyo linavyozungumzwa wengi linakuwa gumu kulielewa, lakini uwepesi wake ni kwamba mtu anavyozaliwa anazaliwa kama mimi na wewe tulivyo. Kwa hiyo ili kujua kwamba mtu anapitia changamoto hii lazima apitie hatua mbalimbali. Mojawapo ni kwenda kufanyia vipimo vya mahospitalini, ambapo vipimo tunavyozungumza na kwambia sasa hivi kwa utafiti tuliofanya kama sisi taasisi, baada ya kuongea na madaktari na wataalamu wa afya, ili jambo linaonyesha lina gharama kubwa sana kulifuatilia toka mtu anapokuwa mdogo na anapokuwa. Na kuna vitu vingine ambavyo ni rahisi kukiona kusema labda utatoa uamuzi mapema, lakini kwenye swala kama hili linahitaji kidogo muda wa kutafakari, lakini mfanye, yani hata kama ni madaktari au wataalamu wa afya wawe na muda mwingi wa kujifunza na kumfuatilia mtu kuanzia mwanzo mpaka anapokuwa mkubwa.
Nyinyi sasa ndio mnatoa elimu juu ya masuala haya.
Sehemu kubwa tunatoa elimu, lakini vile vile tutajikita kwenye kufuatilia, kwa sababu kama wale ambao wanajitokeza kama ni watoto au watu wazima, tuone namna gani wanaweza wakaenda mpaka kufikia mwafaka. Maana kuna wengine kuna uwezekano akaenda akapata usaidizi, labda akabadilishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ila kuna mwingine inashindikana. Kwa hiyo ikishindikana, kwa yule ambaye imeshindikana, tunachoweza kukifanya, tumejiandaa kwa namna ambavyo tutaweza kuwa support in terms of labda mtu amesomea kitu fulani. Kwa hiyo tunaweza tukawatafutia mazingira labda kuwaunganisha na watu ambao wanaweza kutoa ajira kulingana na vitu ambavyo walivisomea. Kwa mfano kuna mmoja ametufuata, yeye ni fundi umeme. Hapo alipo ninavyokuelezea tushachukua CV zake. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye anahitaji fundi umeme, nafikiri amesoma grade 3, amesoma VETA. Kwa hiyo ukitaka mtu fundi umeme sisi tunaye, kwa sababu ambaye yupo kwenye taasisi yetu. Kwa ametufuata, amesema yeye alikuja hapa Dar es Salaam, kwa ni Kilimanjaro. Alikuja kwa ajili ya kutafuta kazi, ile kuna mazingira yalitokea ile kazi alishinda kuipata. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira kama kuweza kuunganishia kulingana na kitu ambacho mtu amekisomea na ule uzoefu anakuwa nao kulingana na kitu ambacho anachokifahamu.
Mtu akisikia maelezo, pengine mtu ambaye ndo alikuwa na mtoto mwenye changamoto yao, ana ndugu au yeye mwenyewe, anaweza akasema labda hii Tanzania Voice of Humanity inaweza ikanitibia hii ama ikanisaidia kwa mimi kupona.
Sisi kwa sasa hivi kama taasisi, kwa namna ambavyo tulivyoanza, sehemu kubwa tunachokifanya ni kuweza kusaidia kwa kukaa na mzazi au mtu ambaye mwenye changamoto hiyo, kuzungumza naye na kuona kwamba ile changamoto inayopitia si hali ya tofauti na watu wengine, hilo moja. Lakini pili, kama tuna namna ya kutengeneza ushirikiano, kwa mfano kama sasa hivi tunafanya mawasiliano na Hospitali ya Taifa Muhimbili, ikiwezekana kupatikana na kitengo au kuwe na wadaktari mambo kama haya, ili linapotokea mtu ana changamoto kwa inakuwa rahisi unapomchukua hapa, basi twende hospitali labda Hospitali ya Taifa Muhimbili. Lakini cha ziada ambacho tumeweza kukifanya, kuna watu ambao tumezungumza nao ambao wana hizo wanaita polyclinic hospital ambazo zinakuwa na specialist ambao wanakuwa wanahusika na vitu mbalimbali. Kuna mmoja anaitwa Chipande 2020 Polyclinic, tumeshafanya naye mazungumzo ya awali, ili kama ikitokea watu kama hao wanapitia changamoto hizi, tunaweza kuwachukua kwa ajili ya kwenda kuonana na wataalamu wa afya ambao wanakuwa wana uwezo wa kujua vitu ambavyo watu wanapitia na kutoa ushauri. Lakini kama ikiwezekana, kushauriwa ni vipimo gani vya kufanya, aidha kwa kupitia hiyo taasisi au kwa kupitia nani kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo najua kwa sasa hivi kwa Tanzania ndio hospitali pekee ambayo inaweza kuhudumia vitu kama hivyo.
Sasa tunataka tufahamu namna watu wenye changamoto kama Baby John walivyoipokea, maana ile ya Baby John nafikiri alivyojitokeza yeye, watu wengi wakawa na uelewa huo, na baadhi ya wengine wakawa wamejitokeza, japo zipo zilikuwa zinasemekana vivi ni kwa jeli, mtu wengine kutafuta kiki nini, umeelewa? Je, wale ambao walikuwa wanaguswa kabisa na hayo mambo ama ndio wapo kwenye hali hiyo, walimtafsiri vipi Baby John? Ni shujaa kwao ama ni mtu ambaye alijitokeza kwa vyombo vya habari kama kwenda kuwadhalilisha hivi?
Yaani nikwambie, kuna mtu mmoja nimekutana naye ambaye kwa changamoto kama hiyo, anakwambia alivyoona ile habari alipiga kelele. Alipiga kelele sana. Akasema yani kwa sababu ilikuwa ukizungumza jambo hilo ilikuwa ni jambo la hatari sana.
Na niweke tu wazi, watu wengi wanatafsiri watu kama hawa ni kama samani, kuna maneno wanayatumiaga, kuna watu wanaitwa trans, kuna watu ambao wanabadilisha jinsia wale, mtu alikuwa mwanamke anakuwa mwanaume, alikuwa mwanaume anakuwa mwanamke, ila kuna wengine ambao tumezoea labda kama shoga naita. Sasa kiuhalisia wengi watu wanatafsiri kwamba watu kama ni design kama hiyo. Sasa mimi nataka niwaambie kwamba au mashoga au watu ambao wanabadilisha jinsia na watu ambao wanabadilisha kulingana na utashi wao. Lakini kiuhalisia mtu kama Baby au watu wenye changamoto kama ile ni watu ambao wanazaliwa naturally. Anazaliwa na changamoto kama ile. Kwa hiyo kifupi, wale watu ambao waliona taarifa ya Baby, yani nikwambie wote tunakutana nao wana furaha sana. Kwa sababu ni kama watu ambao walikuwa jela sasa hivi wameachiwa wako huru. Kwa hiyo wengine tunapiga nao hatua, ingawa wengi hawakubali kujitokeza hadharani kama hivi kuzungumza, ingawa tunajaribu kuwashawishi. Sasa tunaambia kama nyinyi hamtaki kujitokeza, nani mwingine atakuja kuzungumza hili jambo? Kwa hiyo inabidi baada ya Baby kujitokeza, basi wengine wajitokeze ili ionekane kwamba hili jambo lipo na watu wanajitokeza na kuna namna ambavyo wanaweza kupata msaada kulingana na changamoto ambazo wanazopitia.
Uanzishaji wa taasisi kunakuwa na michakato yake. Vipi nyinyi mfumo mlikutana na mwongozo gani? Na labda pengine katika kukata tamaa nini? Na mara nyingi saa nyingine jicho serikali inatolea jicho taasisi kama hizi. Nyingi zinakuwepo zina majina tu hivyo, lakini kuna mambo yao mengine tofauti na kile ambacho walichojisajili. Wengine wanatumia mgongo huo kupata tu fedha ambazo pengine wanategemea wahisani, vitu kama hivyo. Mlikutana na mwongozo gani nyinyi?
Niweke wazi kwenye kufuatilia usajili wa taasisi tumepitia milima na mabonde ambayo yani kama ingekuwa ni mtu ambaye huna nia ya dhati au nia thabiti kufuatilia ile jambo ingebidi uache. Kwa sababu maana mara kwanza ilikuwa unafanya hatua zote afu unafanya kwa njia ya mtandao ambapo majibu yako unarudisha kwa njia ya mtandao. Nikiri kwamba mara kwanza majibu yetu yalikataliwa. Walisema sisi hatuwezi kuomba. Sasa
Nini yani, kwa nini hamkuwa na vigezo gani?
kulingana na maanake unajua unapofanya kitu kuna vitu vingi huwezi kusema unajua kila kitu. Kwa kuna miongozo ile unaifuata, miongozo yote ambayo walitoa tulifuata. Ila kukawa na mapungufu hapa na pale ambayo yalihitaji mtu ufanye urekebishwe. Kwa hiyo ilibidi tutoke hapo twende mpaka Dodoma kukutana na wale wataalamu wa Wizara ya Idara ya Ustawi wa Jamii. Mimi niwashukuru sana kwa sababu nimefika pale wanakuelekeza basi kinachotakiwa kufanyika ni hiki na hiki na hiki na kinatakiwa kikae hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaelekezwa na ukiangalia ni sahihi, kwa sababu wewe huwezi kusema unafanya kitu nje ya mwongozo jinsi ulivyo. Kwa hiyo unaweza kutupa msaada wa kutosha, na ninavyozungumza na wewe tulienda na mpaka sasa hivi tuna mawasiliano vizuri sana. Baada ya wao kutupa changamoto kunataka ikae hivi ikae hivi, tuliwaelewa na jambo lienda vizuri.
Bro, nikushukuru sana. Pengine labda ungewasomea watu namna gani mnaweza kupatikana hapo kwenye mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii hapa tunapatikana kwenye Facebook Tanzania Voice of Humanity na YouTube Tanzania Voice of Humanity, Instagram T Voice of Humanity, na ukitaka kuwasiliana kwa njia ya email ni tanzaniavoiceofhumanity@gmail.com, na tunapatikana Kitunda Lelini. Kwa mawasiliano ya simu ni 0692 599708 au WhatsApp ni 0624 00 4002.
Bro, nikushukuru sana. Ama ulikuwa na jambo lako hivi? Tumemisi.
Hapa kuna vitu ambavyo ningependa kuelezea kwamba kuhusu nani, kuna changamoto ambazo watu wanapitia. Kwanza wengi wao watu wao wanavyozaliwa au inapoonekana wamepata jambo kama hili, tukizungumzia wale ambao wanaishi maisha ya kawaida, wanapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu wengi wao wanashindwa kupata msaada mapema. Lakini vile vile hata kama ikionekana mtu ana changamoto hii, kwa sababu tueleze tu wazi kwamba watu wanavyozaliwa hawaumwi chochote. Kama haumwi, maanake hamna mtu ambaye atakuwa iko busy kujua namna gani ya kwenda hospitali au namna gani ya kusaidika. Kwa hiyo tungeomba watu ambao wakipitia au wakipata watu kama hao, tungewasiliana nao na tuone namna gani ya kuwashauri. Lakini sisi kama taasisi tuna msimamo mmoja ambao unaweza ukawa usivutie sana wale wataalamu wa afya, ila tungependa pale inapotokea mtu anazaliwa na changamoto hii, basi afuatiliwe kwa umakini, yani vipimo vile ambavyo yani afanyiwe vipimo pasipo shaka.
Kama ikifikia hatua anafanyiwa upasuaji au labda kubadilishwa kutoka jinsia moja kwenda jinsia nyingine, basi kuwe na uhakika na kile ambacho kinachofanyika. Maanake tuna ushahidi ya watu ambao waliweza kuangaliwa kwa haraka haraka wakafanyiwa marekebisho. Hapa tunapozungumza saa hizi ni shida, kwa sababu mtu alienda akarekebishwa kwamba alikuwa ametokea na sehemu kama ana uelekeo wa sehemu zote mbili, lakini baadaye akaja akaondolewa sehemu moja. Kuna mmoja aliondolewa sehemu za kiume, amekuja kwa mkubwa, ana tabia, ana kila kitu cha kiume, tunajua kabisa vitu vya kiume. Sasa kama mtu ameondolewa sehemu za kiume, tunajua kwamba hamna namna vitu vile viungo vya kiume vinaweza kurudishwa. At least vya kike vinaweza kwa namna ya kurekebishwa akaishi, lakini vya kiume haiwezekani. Kwa hiyo tungeomba ushirikiano kwa wataalamu wa afya kwamba ili jambo linapotokea basi kuwe na uchunguzi wa kutosha ili jambo liwe vizuri na hakikisha kwamba watu na uamuzi unaochukua unakuwa sahihi pasipo kumharibia mtu maisha yake ya baadaye.
Shukrani sana brother.
Asante sana.
Bwana, shukrani sana, endelea kusubscribe hapo, itakuwa mzuka sana. Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.